Gani mtazamaji wangu wa Mandai TV. Leo tuko chungu cha 20 cha mwezi wa Ramadhani. Na kikawaida na kiimani kwamba mwezi huu wa Ramadhani ndio mwezi ambao umeshuka Qur'an. Na mimi leo nataka nimkamate mtu mmoja ambaye inawezekana kwamba anafahamu historia labda ya mwezi huu wa Ramadhani, lakini pia swali moja tu kama ataweza kujibu basi kuna zawadi anaweza akaipata. Namuona kuna jamaa hapa. Naam, salamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Vipi hali? Heri.
Bwana.
Unaitwa bwana nani?
Naitwa Jafari.
Jafari. Umefunga?
Ya, nimefunga.
Umefunga. Leo ni siku ya ngapi tangu kuanza kufunga? Siku ya 19.
Ya.
Leo 19. Kweli leo 19. Tuna kawaida ya kutia nia ili kuweza kufunga kesho. Na hii japokuwa wanazuoni wanapingana kwamba ukitia siku moja inatosha, lakini kuna namna ambayo ya kutia nia. Je, unaweza ukanisomea ile nia ambayo tunaitia ili kesho kufunga?
Naam.
Hebu nipatie.
Kwanza katika manuizi ya nia
Ndio.
imeelezwa kutia nia kwa mwezi wa Ramadhani wote siku 30 au ya siku na siku ya kesho.
Ndio. Ama siku moja. Nataka ya kesho. Nataka ya kesho. Ya kesho ndio.
Kwa manuizi huwa tunasema nawaitu siyam as-sawm shahr Ramadhan qurbatan ila Allah ta'ala.
Aha.
Yeah.
Basi umeshinda.
Shukran.
Japokuwa kwamba kuna maneno yamepungua, lakini mpaka hapo umeshinda.
Yaongezee. Yaongezee ndugu yangu. Shukran sana.
Tunakupatia msahafu kama ni sehemu yako ya ushindi.
Shukran sana. Shukran. Shukran.
Jazakallah. Huyu wa kwanza ameshinda. Wa kwanza ameshinda, tumempatia msahafu baada ya kumuuliza swali. Nadhani kwamba tunaendelea na watu wengine. Kwa kuwa misahafu iko mingi na leo tumeona kwamba mtu akiuliza swali na akiweza kujibu basi inshallah tutapatia msahafu mwingine. Kuna msahafu mwingine huko hapa. Tunatafuta mtu mwingine ambaye anapita njiani. Mwingine yuko wapi hapa? Bana, kuna mtu yote hapa? Hamna. Labda salamu alaykum. Kwema, vipi habari? Unaitwa bwana nani? Ahmad. Umefunga? Haujafunga. Aha, lakini unafahamu kwamba mwezi huu ni mwezi wa kufunga. Unaweza wewe unakwenda msikitini kuswali? Unaendaga? Nikuuliza swali moja tu, na kama tutakuwa tumeenda vizuri basi itakuwa ni vyema zaidi. Unaweza ukaniuliza, unaweza ukanieleza nguzo za swala ni ngapi? Naam. Ni tano. Nguzo za swala, sio nguzo za Uislamu. Nguzo za swala. Haya basi, ile swali gumu kidogo. Wakati tunaenda msikitini kawaida yake tunaua tunatawadha. Je, unaweza ukanieleza tunatia nia gani wakati wa kutawadha?
Da, hiyo pia shida.
Basi inshallah. Msafu bwana umemshinda. Amekosa kwa sababu tunahitaji tumpatie mtu ambaye anaweza akajibu swali angalau jepesi tu. Nadhani kwamba tunaendelea na kutafuta watu wengine ambao wanaweza kujibu maswali yetu kwa siku hii ya leo.